Mimi naitwa Chikwe Ikombo. Kusema kweli, kwa zoezi la leo ilivyojitokeza watu wengi sana, yaani kupita siku zote waliokwenda mwambani, lakini mpaka hatua hii sijajua hatima ya takwimu. Lakini kwa hiyo kwa kuwa tunaendelea, bado tunaendelea, tunazidi kuchukua takwimu zile, baadaye tutapata jibu zuri. Yaani na takwimu kwa kifupi haichukuliwi siku moja, inachukuliwa siku tatu. Leo unachukua na siku nyingine unachukua na siku ya tatu, baada ya siku ya tatu ndo mnafunga zile takwimu. Sisi tangu tupanza kupumzisha mwamba tumenufaika. Yaani tunanufaika ile siku tunapofungua mwamba pale. Mtu kama ulikuwa unapata 3 utapata 20 kwa sisi wasongosongo wenyewe. Na tunakuwa tuna sherehe sana. Maana yake mtu anaweza kuchokoa mpaka kilo 100 akachokoa. Mimi nisiyojiweza weza pengine nikapata kilo 20, mambo yangu super. Lakini kama tunaenda kila siku, kila siku miambani, kila siku miambani, pweza wanaisha kule kwa kuwa kila siku naenda, kila siku naenda.
Mimi naitwa Fikiri Ibrahim Faki, ni mwanakijiji wa Songosongo, mzaliwa na BMU mstaafu. Ila sasa hivi niko kama siku mitatu katika uongozi uliosimamishwa juzi, nimechaguliwa kama mjumbe mwakilishi wa wananchi. Changamoto tunayoipata hapa bwana, sisi manufaa tunapata sana ya mwamba unaofungwa. Tena tunapata sana. Lakini sasa hivi inabidi tupatiwe kitu kimoja, kwa sababu sisi wenyewe tukiangalia kwa kifupi mshatushinda kulinda. Kwa sababu tunalinda, tunawapa dhamana ya kutuongezea hiyo taasisi ya BMU, lakini mmoja wenyewe tunafanya kuna kitu kuzungukana. Umeelewa? Mimi leo tunatoka mwambani hivi leo tunatoka mwambani. Hali ya mwambani nasikitisha. Yaani mwamba una kipande na kipande ndio wenye pweza. Na unajua kabisa unakwenda unamuona kabisa pweza pakatolewa jana au juzi. Kwa hiyo pweza hakuna, pweza wanachokolewa. Na kuchokolewa sio kusema mvuvi atakuja tu kuchokoa pale usiku bila kupangwa mipango. Hii mipango inafanyika na wao wenyewe viongozi, baadhi ya viongozi. Kwa hiyo tunachotaka sisi sasa hivi kama inawezekana serikali tufanyie hivyo. Itengwe tu hata kama mfano milioni 15 waitwe jeshi wakae. Wakisimamisha bendera tu, mimi na imani pale bendera tu kakaa pale apiti mtu. Na ina uwezekano mwambalo unatoa zaidi ya hata milioni 60 inatoa kwa mvua miezi mitatu, kwa sababu yani ilivyo ile pale mwamba ndani ya miezi mitatu unaweza ukatoa hata milioni 60. Tuwatengee tu wao milioni 15. Umeona? Kwa sababu kaanza ndani ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 1 ya mwezi wa 9, miezi mitano, miezi mitatu tayari sawa. Hata siku moja asipite mtu mwambani, unapata mavuno na yashangaa kwa kila mtu anaweza kwenda akapata hata kilo 50 mpaka kilo 100, 200. Lakini hivi leo tunatoka kufungua tarehe ya leo 15 ya leo hii mwezi wa 7 huu, hakuna hata mtu alofikisha angalau kufika kilo 50. Na hizo kilo 50 watu walikuwa wanapata mwanamama tu
Mimi jina langu Fadhili Haji Asumani, ni mzaliwa hapa pa Songosongo, ni mwenyeji wa hapa pa Songosongo. Zoezi la ufunguzi wa mwamba ndo siku ya leo tumeendelea nayo, na hivyo ndo wavuvi wanarudi zao baharini. Lakini kuna changamoto ya ufumbuzi wa mwamba. Kwanza, Juni Julai ni wakati wa hewa mbaya. Sasa kama ni wakati wa hewa mbaya, ina maana kwamba hata uzalishaji wa pweza utapungua. Lakini kutokana na kwamba bado hatujamaliza takwimu zetu kukusanya, tutaangalia mpaka makusanyo ya jioni kesho, alafu tutajumlisha hizo takwimu na kujua kwamba je, mwezi huu tutachukua vipi. Lakini Juni Julai kaida yake kwamba kidogo pweza wanakuwa adimu kutegemea na hali ya hewa ilivyokuwa. Shirika la WWF limetufunua macho sana, kwa sababu mwanzo watu wengi walikuwa hawataki ufumbuzi wa ufungaji wa mwamba, lakini WWF walituwezesha kutuchukua sisi kwenda Pemba kuona wenzetu wanafanya nini na maendeleo yao ni nini. Baada ya kurudi huko, wananchi tukawahamasisha, tukawaelimisha mpaka wakakubali, lakini kulikuwa na wakati mgumu sana.
kawaida.
Jina naitwa Saidi Fadhili Mzava, ni afisa tarafa ya Pwani. Zoezi hili lina faida sana na tunawaomba shirika la kuhifadhi mazingira ya bahari na pwani waendelee kuwasapoti wananchi wetu wa eneo hili, kwa kuwa linasaidia katika uhifadhi wa viumbe bahari pamoja na wananchi wetu kujipatia kipato ambacho kipato hicho kinaenda kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi kama kujijengea nyumba nzuri za kuishi na pia Kusomesha watoto wao pamoja na kuongeza kipato kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za kimaisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana wahisani wetu na tunawaomba wasiishie Songosongo. Tuna maeneo yetu mengine, tunaomba msaada wao pia waendelee kuwafundisha wananchi wetu ili na wenyewe wawe sehemu ya kunufaika na mradi huu ambao hadi sasa shirika letu linaendelea kusimamia hapa Songosongo. Tunashukuru kwanza BMU kwa kuendelea kuhifadhi, lakini pia serikali kama serikali na yenyewe inaendelea kuwasaidia. Kwa mfano, kuna walikamatwa baadhi ya watu ambao waliingia kwenye mwamba. Hadi sasa vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuwahoji na mwisho wakipatikana na hatia watachukuliwa hatua. Kwa hiyo swala la ulinzi linaendelea vizuri, lakini kama unavyofahamu binadamu ana njia zake nyingi nyingi za kupitia. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wasikate tamaa, waendelee kutoa ushirikiano na kuhakikisha kwamba hawa wanaoendelea kwenda kuchukua kabla ya wakati wanawabainisha mapema ili serikali na yenyewe ichukue hatua zake ambazo zinastahili.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.